Dakta mtazamaji, naitwa Ben Chumba na kwa dakika 40 zijazo tutakuwa tunamhusisha kijana ambaye amefika studioni hapa kwa jina Jonathan Nzuki. Tunazungumzia masuala mbalimbali katika Tamrini. Kama unavyofahamu, ni masuala ambayo yanakuhusu wewe kama mtazamaji, wewe kama mwananchi. Kumbuka unaweza ukafuatilia mdahalo wetu kupitia tovuti yetu maridadi kabisa ya www.kbc.co.ke. Ikiwa kwenye Facebook, YouTube na Twitter, basi fanya hivyo @KBCchannel1, ama pia unaweza ukanipata katika mitandao ya kijamii kwenye Facebook Sakura Ben K Chumba, bonyeza like alafu acha ujumbe wako pale. Jonathan, bila kumeza maneno, jitambulishe tafadhali kwa watazamaji. Wewe ni nani, unafanya nini, unajihusisha na nini?
Asante. Mimi naitwa Jonathan Nzuki. Kwa majina zingine najulikana kama MC Jona.
Naam.
Manake mimi ni mwelekezi wa sherehe jinsi ambavyo nilikuwa nimekueleza. Nafanya kazi na kampuni yangu inaitwa Shiners Events ambayo inafanya kazi ya kutengeneza sherehe jinsi ambavyo jina yenyewe inasema. So kwa kazi ingine ambayo pia nafanya, mimi ni founder wa shirika moja ambalo linaitwa Utena Youth Organization ambalo ni shirika ambalo liko 15 years now, ambalo linafanya kazi katika mitaa za mabanda za Mukuru. Ehe.
Wengi wanajiuliza labda una uhusiano wote na siasa za taifa la Kenya?
Asante. Kweli kabisa mimi mwenyewe niko katika chama cha Wiper Democratic Movement ambacho mimi ni msemaji wa Team Kalonzo ambayo ni special team ya Mheshimiwa Dr. Stephen Kalonzo Musyoka. Na kwa kweli nimekuwa kwa siasa kwa miaka mingi na niko kwa siasa hata sasa hivi, kwa sababu sasa hivi mwaka ujao kila mtu anajua ni kwamba ni mwaka wa siasa na ni mwaka wa mabadiliko.
Ndio.
Nimejitosa ulingoni wasiwasi niweze pia kuwa mwenye niweze kuwa MCA ama mwakilishi wa kaunti ya Nairobi katika mtaa wa Mukuru kwa Njenga.
Naam. Naam, kabla kuangazia azma yako ya kuwania nafasi ya mwanachama wa bunge la kaunti ya Nairobi katika eneo la Mukuru kwa Njenga, tuangazie kidogo maendeleo katika kaunti ya Nairobi.
Kweli.
Tunaelekea uchaguzi mwaka ujao. Kuna wale ambao wanahisi kwamba tumekuwepo na mamlaka ya huduma za jiji NMS, alafu pia kumekuwepo na serikali ya kaunti ya Nairobi. Unahisi kuwepo kwa serikali ya kaunti ya Nairobi?
Aswa kama naweza sema kwa ukweli ni kwamba naweza sema sijaona kwa miaka 3 tangu wakati NMS ilikuja, sijaona na sijakuwa nikiona kazi ya kaunti ya Nairobi. Kazi ambayo tumekuwa tukiona na ikiongaziwa sana na ikiongelewa sana ni kazi ya NMS.
Ndio.
Na mgala muwe na haki umpe, NMS wamefanya kazi yenye wangefaa wafanye, kazi ambayo kwa muda ambao wamepewa sijui miaka 3 wameifanya vizuri, kwa sababu tunaambiwa kwamba results ama matokeo ya kazi ambayo imefanywa, matunda inaonekana. So kwa sasa tunaweza sema kuna matunda kidogo ambayo tunaweza sema imefanywa in terms of infrastructure katika mji wetu wa Nairobi, in terms of usafi, in terms of kuwa na order katika mjini. Kidogo hatukuwa na order, sasa hii order sijui kwa Kiswahili ndio kusema nini? Mpangilio.
Ndio.
Sasa hivi kuna mpangilio. So ni kazi nzuri ambayo imeweza kufanywa. Jambo ambalo linanipa tatanishi mimi kama kijana wa Nairobi ni kwamba sijui kumekuwa na huu mtafaruku katikati ya NMS na Nairobi County ambayo kama kwa kawaida kungekuwa na uwiano wangekuwa wamefanya kazi mzuri pamoja na tungekuwa tumeona kaunti ya Nairobi imemezwa na NMS.
Ndio.
So hiyo ni jambo ambalo ninaona naweza litoa makosa. Ni jambo ambalo halijafanyika venye linafaa lifanyike, kwa sababu Nairobi County ndio capital city of Kenya. So hata kama umefinywa, sauti yako inafaa kuwa inasikika.
Tunapozungumzia ugatuzi, kuna wale ambao wanahisi kwamba kuna zile huduma kuu nne ambazo zilinyakuliwa kutoka kwa serikali ya kaunti ya Nairobi na kupewa mamlaka ya huduma za jiji NMS.
Yes. Yes. Yes.
Unahisi kwamba tumepiga hatua nyuma katika ugatuzi iwapo tumechukua mamlaka ya serikali ya kaunti ya Nairobi na kuipa NMS? Unadhani kwamba tunapiga hatua nyuma ama mbele katika kuhakikisha kwamba kuna ugatuzi?
Kimimi kama Jonathan naweza sema hatua nyuma tumepiga. Kwa sababu mtu mbaya mwanamuyu wa mwema, na mtu ambaye ako chini anainuliwa na kuwa ako juu. Kunyakua mamlaka ya Nairobi County haikuwa suluhu ya kutosha. Kwa sababu tungesaidia Nairobi County imatch up to other counties kama kuna counties zingine zinafanya kazi mzuri sana kuliko kuleta nao maneno ya NMS. Na kwa sababu sitaki kuganga sana na yaliyofanyika, manake yako na ile mkataba ambao uliweza kuwekwa na tukaambiwa kwamba this is ni project. Project iko na mwanzo na ina mwisho. So kwa kawaida NMS tunaambiwa kwamba next year inafaa kuwa inatoka. So mimi naweza sema haikuwa jambo mzuri kwangu, haikuwa jambo mzuri, lakini matokeo ambayo tumeyaona tumeyakubali kama watu wa Nairobi. Yeah.
Uchaguzi mkuu ni mwaka ujao, na jinsi unavyosema kwamba mamlaka ya huduma za jiji huenda ikawa inaondoka mamlakani.
Yes. Yes.
Unahisi kwamba wamekuwepo na ufanisi wowote katika muda huu ambao wamekuwa kwenye uongozi ama wametekeleza majukumu ya maendeleo? Unadhani kwamba kumekuwa na ufanisi?
Ufanisi naweza sema upo kwa sababu maendeleo yanaonekana. Lakini nikirudi katika devolution, siwezi sema kwamba devolution Nairobi imeshinda kwa sababu kuna ile aspect ya legislation ambayo hiyo haifanywi na NMS. Hiyo ni kazi ya county. Wamezembea kazi. Manake zile mswada hatuoni mswada, hatusikii chochote. Inamaanisha tunasikia NMS tu, hatusikii kaunti ya Nairobi inafanya nini. So kwangu mimi naweza sema kwa wazungu wanasema I can't wait to see NMS ikimaliza kazi yao iondoke. Tukuwe na kazi ambayo inafaa ifanywe na Nairobi County na wafanye kazi yao jinsi ambavyo inafaa wafanye, kwa sababu kazi yao ni kulegislate na kuleta bills ambazo zinasaidia watu wa Nairobi. Hatuzioni, hatuzisikii. Yeah.
Awali tumekuwepo na gavana ambaye aliondolewa mamlakani kutokana na shutuma za ufisadi, na kuna wale ambao wanahoji kwamba NMS imefanya kazi nzuri na hata wanapendelea ingekuwepo uwezekano wangezidi kuwa katika uongozi wa kaunti ya Nairobi, kwa sababu wanahisi kwamba wanasiasa kidogo wanachapa siasa na kuacha majukumu ambayo wamepewa na Wakenya. Kauli hii ni sawa?
Kwangu hiyo kauli si sawa. Manake devolution ni kitu ambacho tunafaa tuing'ang'anie ifanye kazi. Tunafaa tuilee kama mtoto mdogo hadi afanye kazi. Manake mimi ni mtu ambao najua devolution ikifanya kazi Kenya hatutakuwa na unyanyapaa na hatutakuwa na unyanyasaa na hatutakuwa na bado hatutakuwa na zile changamoto za poverty ambazo zipo, kwa sababu we have enough, tuko na resources za kutosha, rasilimali za kutosha katika kaunti zote. Na kwa kawaida ile kaunti ambayo iko na rasilimali kubwa ni kaunti ya Nairobi. So mimi singetaka na singependa kuona Nairobi tukizidi kuwa na NMS kwa sababu hiyo ni kudhulumu demokrasia na katiba ambayo pia tulipitisha katika 2010 na si sawa kwangu, si sawa kabisa, kwa sababu sioni kama tukifanya hivyo inamaanisha kwamba tunafaa kuwa na NMS Machakos, tunafaa kuwa na NMS Mombasa, tunafaa kuwa na NMS Kisumu. Si sawa.
Naam, wewe unasema unataka ama unapanga kujiunga na wanachama wa kaunti ya Nairobi katika baada ya uchaguzi wa mwaka ujao.
Yes. Kweli.
Kuna wale ambao wanakosoa, wanasema kwamba wanachama wa bunge la kaunti ya Nairobi kidogo wanakosa kuuliza maswali ya uwajibikaji katika bunge la kaunti. Kuna ukweli hapa?
Kwanza kwa kuna ukweli, manake NMS ni shirika ambalo linaongozwa na DG ambayo ni military. Na kuna tofauti kubwa sana kwa civilian na militant. Militant ni mtu ambaye ametrainiwa kufanya kazi ifanyike na kulazimisha vitu. So military pia ni mtu ambaye anakuja na kuinstill pia woga. Sasa hivi Hujui military utamuuliza swali gani?
Kwa hivyo wewe unasema kwamba wanachama wa kaunti ya Nairobi wametiwa woga?
Mimi naweza sema wametiwa uoga. Manake wakati waliona DG amewekwa hapa na ni military, kidogo kidogo wakajua huyu si ule mtu mwenye tumezoea tunaweza muimpeach. Unajua governor ni mtu ambao unamtishia. Amekuwa akitishiwa anafanya venye wao wanataka. Ama sometimes anatishiwa anafanya kazi venye inafaa ifanyike. So sasa hivi DG si mtu ambaye anaweza fanywa hizo, anaweza impeachiwa. So si mtu ambaye unaweza mtishia. Unanielewa? Na kwa hiyo sio mtu ambaye unaweza muuliza maswali ama awajibike jinsi anafaa kuwa anawajibika.
Kuna wale ambao wanaweza kutofautiana na wewe kwa kusema kwamba ukiangazia utendakazi wa NMS umekuwa wa kiwango cha juu ikilinganishwa na serikali ya kaunti ambayo ipo na hata ilikuwa na uongozi hapo awali. Labda swali kuu ni je, kwamba unadhani kwamba uongozi wa NMS kidogo wewe umesema kwamba kuna uoga kidogo ambao umetiwa wanachama wa bunge la kaunti, lakini hamna hata mbunge ambaye ameuliza maswali wakati ambapo masuala mbalimbali yanafanyika katika kaunti ya Nairobi kama shughuli ya ubomozi, wengine wanasema kwamba wanahitaji fidia. Hamna yule ambaye ameweza kujitokeza na kusema hayo mambo waziwazi. Kwa hivyo itakuwa sawa kwamba kusema NMS imewatia uoga na wao hata hawajajitokeza kusema jambo?
Kwa kweli mtu sema jinsi ambavyo anaona. Juu manake kuna yale mambo ambayo yanafanyika behind the curtains ambazo hatuwezi kuona. Kitu ya kwanza challenge ama ile changamoto ambayo naweza wapa hao viongozi ni kwamba kumbuka wakati unapewa hatma ya uongozi una jukumu moja sana ya kuwajibika.
Ndio.
Na wewe ukiamua kuwa kiongozi unafaa kuwa kiongozi ambaye ni shujaa, mkakamavu na kiongozi ambaye ako na integrity issues. Kiasi ya kwamba ukiwa na integrity uko na moral authority kuuliza chochote kenye unataka kuuliza. So kama wapo ambao wamekuwa wakitaka kuuliza na hawaulizi, naweza wa challenge. Lakini kwa maoni yangu na kwa mtazamo wangu naona kidogo ni kama wanaweza kuwa wanaogopa. Juu manake NMS thing, hii NMS ni kitu mpya kabisa. Na kwa kweli ukienda nikikutana wewe Chumba leo na sikujui kidogo, siwezi kuanza kukuuliza maswali sana juu sijui Chumba ni nani.
Ndio.
Lakini tukiwe tumezoeana, tumejuana na nimeenda shule kidogo, nimeenda katika katiba nikajua TOR ama deliverables ama yale majukumu ya gavana ni haya, na nimelindwa kikatiba, mimi nitamuuliza maswali. Sasa hivi tuko na NMS, haiko katika katiba. Hatujui ile TOR yake ni gani. Na hujui hata ukienda kuuliza utamuuliza nani. Kwa sababu huu ni mkataba ambao ulitiwa nani? Rais na rais wa kaunti. Marais wawili na waziri wa devolution pia alikuwepo. So mimi naweza sema kidogo siwezi kuwa sure kwamba wanauliza ama hawaulizi.
Ndio.
Lakini kwa mtazamo wangu naweza sema military pia ikiwekwa pale kidogo, unajua pia pale ni ile wazungu wanasema ni thorax. We lead by sword. Kenye nimesema ndio final.
Naam.
Yeah.
Tuzungumzie sasa azma yako ya kujitosa katika ulingo wa siasa kwa kuwa ama kuwania nafasi katika mwakilishi wa wadi ya Mukuru kwa Njenga.
Yes.
Unadhani kwamba ni nini ambacho unaweza ukasema umefanya kwa wenyeji wa eneo la Mukuru kwa Njenga ambao wanaweza kusema kwamba ndio wanaweza wakakupa kura?
Asante. Jambo la kwanza ambalo nitalitanguliza kusema ni kwamba mimi ni mzaliwa wa Mukuru kwa Njenga. Yale mambo ambayo yanafanyika kwa Mukuru kwa Njenga si mambo mageni, ni mambo ambayo nayajua kwa miaka mingi sana. Maanake nimelelewa hapo, nimezaliwa hapo. Ya pili, swali yako ni nini tayari nimeweza kufanya, kwa hiyo ndio niweze kujitokeza.
Ndio.
Kwanza nitakueleza kuhusu masuala ya sports ambayo nimeyapa kipaumbele, hata mimi nikipata hiyo ni part of my agenda, nikipata hiyo uongozi wa Mukuru kwa Njenga. Tayari sasa hivi kwa miaka 4 nimeweza kuwa na tournament ambayo imekuwa na ufanisi sana. Tournament ambayo imekuwa ikirun each and every year na resources zangu ambayo kidogo kidogo azimio langu limekuwa ni kunurture talents na kuweza kuonyesha wale vijana Kwamba unaweza tumia talanta yako kupata pato.
Ndio.
Kwa sababu leo hii tunaongelea kuhusu the likes of kina Olunga.
Ndio.
Olunga sasa hivi ni kijana ambaye sasa hivi sidhani kama tuweza mlinganisha mtu yote hapa Kenya. Mariga tuwezi mlinganisha mtu yote. Wanyama tuwezi mlinganisha. Hao wanyama wako katika mitaa. So mimi mwenyewe kwa miaka hii nimejitokeza nikakuwa mfadhili wa hiyo tournament inaitwa Jonathan Nzuki Tournament ambayo imefanyika kwa miaka 4.
Ndio.
Edition ya hii mwaka imeisha tarehe 10 tarehe 10 mwezi ambao umepita, na ilikuwa mzuri zaidi. Hiyo ni jambo la kwanza ambalo nimefanya. Jambo la pili ambalo nimefanya, masuala ya elimu katika mitaa hizo. Nimekuambia nashiriki, mimi ndio mwanzilishi wa shirika la Utena. Shirika la Utena linafanya masuala mengi zaidi, na nikiwa mwanzilishi pia nikiwa mimi sasa mimi ndo kiongozi mkuu wa hiyo shirika. Masuala mengi sana ambayo tumefanya ya elimu, tumepea watoto scholarships.
Ndio.
Na hizo watu ambao wame benefit zaidi ni watu wa Mukuru kwa Njenga. Watoto ambao tunaambia watoto wasome, wakati wa kusoma umefika. Sisi tumefika mahali penye tumefika juu ya masomo na tulisaidiwa. So mimi naweza sema kimimi nimeweza kuinitiate project za education. Na pia jambo lingine ambalo nimeweza kulifanya through pia kwa hiyo shirika langu ni masuala ya afya. Tumekuwa kila mwaka tunafanya miradi ya afya katika mitaa za Mukuru kwa Njenga, na ni kazi ambao pia washikadau wengi sana katika Mukuru kwa Njenga, wale ambao wanaishi na wale wanafanya kazi hapo wananifahamu kwa kazi hiyo.
Naam. Umetaja masuala matatu makuu ambayo unasema unafanya ili kuendeleza maisha ya watu wa eneo la Mukuru kwa Njenga. Lakini kuna wale ambao wanasema ama wanahoji kwamba michuano ambayo umeandaa na miradi mbalimbali ambayo unafanya ili kuwanufaisha ni mojawapo ya njia ya kuwaadaa tu. Na pindi tu unapochaguliwa kama mwana ama mwakilishi wa eneo hilo, unaacha hayo mambo na kujitosa katika ulingo wa siasa na kuwa kama wanasiasa wengine.
Napotea.
Unatoa hakikisho gani kwamba uwezi ukabadili msimamo wako iwapo utapewa nafasi kama hile?
Asante. Mimi mwenyewe sijawahi uwania kiti tena. Hii ndio mara ya kwanza. Na kwa nini nataka kuingia katika siasa kwanza? Siingii siasa kwa sababu nataka kukaa katika Mukuru kwa Njenga. Naangalia kuwa kiongozi wa taifa siku moja. Na kuwa kiongozi wa taifa inawezekana mwaka wa 2050. Kwa sababu by then tutakuwa tumefika katika ile umri yenye president yuko, umri ambayo Mheshimiwa Dr. Stephen Kalonzo Musyoka ambaye ndio kiongozi wangu yupo, wajielewa? So sasa hivi ndio nifike hapo lazima nianzie mali. Na pia hii ndoto ya kufika huko itakatwa kama mimi mwenyewe sitafanyia watu wangu kazi venye inafaa. Nina matumaini siku moja kuwa gavana wa Nairobi. Na huwezi kuwa na gavana wa Nairobi kama una laana mingi kutoka huko chini. Huko chini ile kitu yenye unafaa kuwa unapata sasa hivi ni baraka ndio ziweze kuinua. So hiyo ni hakikisho ya kwanza kwamba mimi siingii pale niende nibahatishe nipate kenye nitapata nipotee. Nataka kukaa nao watu, nataka kugrow na watu, nataka kuenda juu na wao, nataka nikifika huko juu niseme nilianzia mahali. Na ni kitu ambayo naweza sema inawezekana, manake imewezekana kwa viongozi wengi sana. Being as nikiwa pia student wa leadership and management, na naamini kwamba viongozi hawazaliwi, viongozi hufanywa. So ndio uweze kufika huko juu lazima ukuwe umefanywa na watu. So hiyo hakikisho nawapa ni kwamba hayo mambo ambayo nafanya sasa hivi ni mambo ambayo yatakuwa yanafanyika. Kwa mfano, ninao manifesto. Sio MCAs wengi wako na agenda.
Naam, kabla uzungumzie ajenda yako, labda kuna wale ambao wanakutizama ambao ni wenyeji wa Mukuru kwa Njenga.
Yes.
Labda utaje matatizo matatu makuu ambayo wenyeji wa eneo la Mukuru kwa Njenga wanakabiliana nazo.
Asante. Ya kwanza, Mukuru kwa Njenga sasa hivi kuna demolition ambayo inaendelea sasa hivi. Familia zaidi ya almost naweza sema 50% ya watu wa Mukuru kwa Njenga wanalala nje sasa hivi. Wengine wamekuwa mahame. Wengine sasa hivi wameshika njia wakielekea nyumbani. Hiyo ni jambo la kwanza ambalo tunaambiwa kwamba basic needs. Basic needs ni nini? Food, shelter and clothing. Kwa sasa kama watu wananyeshewa nje, hiyo ni changamoto moja kubwa sana, na ni changamoto ambalo mimi mwenyewe nikiwa kiongozi sasa hivi sina usemi, lakini nikiingia pale nikiwa usemi nitakuwa mtetezi wa watu wangu.
Kwa hivyo iwapo hauna usemi kwa sasa, haujachaguliwa, utaona wale watu wa eneo la Mukuru kwa Njenga wakilala nje bila wewe kuwatetea ama kutoa kauli yoyote?
Yes. Yes. Kwa sasa siwezi sema siwezi toa kauli. Kauli nitatoa.
Kitu ambacho kidogo siwezi kufanya, sauti yangu mimi kwa sasa inaonekana kama mtu ambaye kidogo anataka uongozi na ni zile semi ambazo naweza zisema pale chini kidogo zaweza nitia matatani. Manake kama kuna kiongozi na haongei, we nani? Unanielewa? Na kwa wakati kama huu sasa hivi tunaelekea katika masuala ya siasa next year. Kila kitu watu sasa hivi wanaangalia kila kitu kwa mtazamo wa kisiasa. Waweza kuwa unaongea kitu mzuri sana lakini umeenda pale chini watu, ah, hiyo ni siasa tu, porojo tu, unaelewa? Jambo ambalo kidogo mimi naweza kulifanya sasa hivi ni kuweza kuleta rasilimali kidogo, kuleta washikadau wachache hapa kule, watu ambao watu wa nia njema, watu ambao wanaweza saidia wale watu ambao wanalala nje kidogo, wapate chakula, wapate maji, wapate pia mahema za kulala hapo. Ile ni jambo ambalo naweza lifanya kwa sasa na ni jambo lenye naazimia pia kulifanya. Unanielewa? Kwa sababu pia hatunge mimi kutoka kwa development world kwa CSO nimekwambia naongoza shirika la NGO, that is Utena Youth Organization. Sisi tunasemanga kuna kitu inaitangwa sustainability. You are doing, nakupa chakula sasa hivi, jioni utakuwa unasikia njaa, so utarudi tena nikupe chakula. Haina sustainability, lakini kuna ile jambo ambalo unaweza fanya kwa sasa ambalo linaweza kuwa na sustainability plan.
Mbali na shughuli ya ubomozi ambayo unasema ni mojawapo changamoto ambayo inakabili wenyeji wa eneo la Mukuru kwa Njenga, kuna changamoto zipi zingine na ni kwa njia gani unakusudia kukabiliana nazo kama kiongozi?
Asante. Changamoto la kwanza, la pili ni masuala ya stima. Mukuru kwa Njenga ndio mtaa pekee ambao umeishi zaidi ya mwaka moja na nusu bila stima.
Kwa nini? Tatizo liko wapi?
Ndio maanake hamna stima.
Tatizo liko wapi?
Tatizo ni kwamba watu wanaambiwa kwamba waliiba stima, so transformers zilikuja zikachukuliwa, mtaa wa kwa Njenga unaishi sasa kwa giza. So hiyo ni jambo ambalo mimi mwenyewe nikiwa kiongozi ni jambo ambalo naweza litatua sawa kabisa, kwa sababu wana Mukuru kwa Njenga ni watu ambao ni taxpayers. Ya pili, hao ni citizen of wa Kenya and they deserve amenities ambazo kila mtu anapata katika nchi yetu ya Kenya. So ni jambo ambalo mimi mwenyewe nikiwa kiongozi ile approach ndatumia ni kwamba nitaleta hao viongozi hao watu wa Mukuru kwa Njenga to reason pamoja, tupate njia pamoja, kwa sababu I believe kama sauti yako isikiki kwa mara ya kwanza, najua sasa hivi umeshtuka kwamba hao watu wameishi mwaka na bila stima. So nitahakikisha kwamba changamoto kama hiyo imejulikana Kenya mzima, so that wale ambao wanahusika Kenya Power walete suluhisho. Manake hawa watu si ati ni kwamba wamekataa kulipa stima.
Unataka kusema kwamba wawakilishi ama viongozi ambao wapo sasa hawajafanya chochote kuhusiana na swala hili?
Hapo kwa ground level la MCA naweza mfault sana, kwa sababu hiyo si jambo ambalo linataka pesa. Ni jambo ambalo linataka direction, leadership. Leadership ni kufanya nini? Tukae hapa chini tujue shida iko wapi, na si ati nikuje na suluhu. Ni sisi wote tufikirie suluhu itakuwa namna gani. Suluhu ni kuita media hii sauti isikike. Suluhu ni kwenda kwa Kenya Power, suluhu ni kwenda kwa gavana, suluhu ni kwenda kwa president, ama suluhu ni kufanya nini? Kiongozi, nimesema kiongozi ni mtu ambaye anafaa kuwa mkakamavu kwa maswala. Si ati ni kwamba wewe ndio unajua kila kitu. Unafaa kuwa unakaa na watu alafu mna reason pamoja, mnafikiria pamoja.
Kuna wale ambao wanahoji kwamba wewe hautakuwa mwakilishi wa wadi wa kwanza katika eneo hilo, utafanya mambo vipi tofauti sasa?
Yes. Yes. Mimi asante. Mimi kitu ya kwanza, tangu devolution, mimi, Mungu akinisaidia ndakuwa mwakilishi wa tatu. Wa kwanza alikuwa 2013, wa pili ndio huyu yuko sasa hivi, wa tatu sasa naomba Mungu nikue. Jambo ambalo nitalifanya tofauti ni kwamba nitakuwa sauti yao. Jambo la pili, nitaleta yale mambo ambayo nitaleta zile agendas ambazo si agenda ambazo zinatumia pesa, ni agenda ambazo kila mtu anaonekana kama rasmi. Kwa mfano, katika agenda yangu ya kwanza ni mambo ya elimu. Masuala ya elimu ambayo nataka kuyafanya katika Mukuru kwa Njenga ni kwamba nataka kuleta kitu ambayo inaitwa scholarships. So how do you give scholarships? How do you get scholarships? Unaanza kwa initiatives. Initiative ya kwanza ndaleta kitu ambayo inaitwa Mukuru kwa Njenga Prize Giving Day. Hiyo Mukuru kwa Njenga Prize Giving Day inaangazia zile shule zote ambazo ziko katika Mukuru kwa Njenga ambao watoto wamefanya vizuri. So hiyo siku ambayo tunafanya Prize Giving Day ndio siku ambayo tunaangalia ni shule gani inafanya vizuri, ni shule gani inafanya hivi, ni shule gani inafanya hivi, tunaweza saidiana namna gani. Nimeleta mashirika hiyo siku, nimeleta Equity, nimeleta KCB, nimeleta M-Pesa, wamepeana scholarship kwa uwazi. Kwa sababu uongozi sasa hivi ile kitu yenye inaleta shida kwa ground pale ni uwazi. So hapo mi mwenyewe kama kiongozi nitaomba hawa mashirika watupe scholarships kwa watoto wetu wasome. Alafu pia kuna zile bursaries ambazo zipo, kuna bursaries za MCA zipeanwe hiyo siku kwa uwazi. MP za kwangu zipeanwe hiyo siku kwa wazi, sawa sawa. Za senator, no women rep zipeanwe hiyo siku kwa sababu anazo kidogo tu anazo za 85 wards, mimi za kwangu nipe, sawa sawa. Governor ana za kwake 85, za kwangu nipe hiyo siku. Hiyo ni uwazi. Hiyo ni jambo la kwanza. Jambo la pili, ajenda ya pili ni masuala ya sports. Jinsi ambavyo nimekuambia, nataka kuleta kitu ambayo inaitwa talentpreneurship. Talentpreneurship inamaanisha watu ambao wako na talanta waweze kuiona kama kazi.
Ndio.
So hii itafanyika namna gani? Nitakuwa kwa hii tournament yangu ambayo naifanya, nitakuwa naifanya mara mbili kwa mwaka, kwa sababu mimi sasa hivi nitakuwa kiongozi. Inafanyika mwezi wa 4, mwezi wa 8 peke yake. Lakini nikikuwa ndani itafanyika mara mbili. So mwezi wa 4 tutakuwa tunafanya ya kwanza, ya pili inafanyika mwezi wa 8. Disemba tunafanya the champion.
Naam.
Champion inamaanisha nini? Champion inamaanisha the champion apate exposure, apelekwe nje.
Naam, unapozungumzia nafasi ya vijana pia unasema kwamba unafanya mikakati kuhakikisha kwamba vijana wanapata sauti.
Yes.
Tunaelekea uchaguzi mkuu wa mwaka ujao. Ni fursa zipi ambazo unaziona vijana wanaweza kufaa kuchukua katika mwaka ujao?
Kwanza nitasema vijana kwanza kitu ya kwanza wachukue kura. Hiyo ni jambo la kwanza, kwa sababu hiyo ndio sauti yako. Ya pili, kuna uongozi kama huu sasa ambao mimi mwenyewe naitisha hii kiti.
Ndio.
Sifai kuwa naitisha peke yangu. Tunataka kuona vijana wakijiingiza. Vijana wengi sana waje, tusijishindanishe kwa masuala kwa misingi ya ukabila. Tushindanishe sera. Sawa sawa. Hiyo ni jambo moja. Ya pili, ma MP tupate vijana pia wamejitosa kwa hiyo ulingo.
Ndio.
Senators, women rep, whichever. Hiyo ni jambo la kwanza. Jambo la pili, kuna hizi serikali za kaunti. Kuna masuala mengi sana ambayo yanaangazia vijana. Kwa mfano, kuna vijana ambao tukiingia pale kuna CECs na kuna CEOs. Na believe vijana wetu ni vijana ambao wamesoma. Mimi naomba hizo nafasi zikiwa, vijana wajitokeze kwa mstari wa kwanza wa apply. Kwa sababu kama huja apply, hujaomba kazi, huwezi pata kazi. So mimi kitu ambayo naweza pea changamoto vijana ni kwamba kuna kazi mingi sana ambazo zinakuja na devolution na pia in the national government. So vijana tuwajibike, tupate hizo responsibilities come next year. Alafu pia ukipewa hiyo nafasi kama kijana, pia kidogo lazima uwajibike.
Ndio. Ndio.
Tumeona vijana tumeangusha vijana wenzetu, tumeangusha jamii, kwa sababu kijana wewe mwenyewe unapewa nafasi, ukipewa nafasi wewe unaiangalia kama nafasi ya kujichumia mali na unaenda overboard. Wewe unakuwa mfisadi. Sasa hivi tunafaa kuwa tunaongelea kuhusu jinsi ambavyo sisi vijana, kwa sababu tumekuwa tukiambiwa youth are the leaders of tomorrow, na tomorrow ni leo. Ukipewa hiyo nafasi ni jinsi gani utaleta mageuzi. Na mageuzi ya kwanza ni kusema zero to corruption, kukuwa kielelezo bora. Kwa sababu mimi na believe kwa viongozi ambao pia na mimi mwenyewe nachukua mfano kwa Barack Obama. Barack Obama, former president of the Republic of US, ni kiongozi ambaye ameretire akiwa mdogo. Ni kiongozi ambaye alikuwa senator akiwa mdogo zaidi. Hangefika katika nafasi ya kuwa rais wa United States of America kama angekuwa mfisadi. Hivyo basi naomba wale vijana ambao pia kidogo tunajitosa katika uongozi na tunataka pia majukumu, hata ile kazi kidogo ambayo umepewa, hata kwa mfano hii kazi ambayo umepewa hapa KBC, charity begins at home. Mimi nataka kuchallenge vijana tujisafishe, na njia ya kujisafisha ni kukaa katika kuwa kielezo bora. Ukipewa kazi unamakinika.
Kuna baadhi ya vijana wanahoji kwamba Ndiyo, ni rahisi sana wewe kama kiongozi kuzungumza na kuwatia moyo kwamba wajitose katika ulingo wa siasa, lakini wanahisi kwamba siasa za Kenya kidogo lazima uwe na pesa. Labda wengi wanajiuliza, wewe ikiwa labda unakusudia kujitosa katika ulingo wa siasa, una hela ama una msukumo wa mwanasiasa mkuu nchini?
Dhana ambayo ningependa kutuitoe, juu manake imekuwa dhana potovu, ni dhana ya kwamba lazima ukiingia kwa siasa uwe na pesa. Yes.
Tukimalizia tafadhali.
Hiyo ni dhana potovu. Ukijiangalia wewe mwenyewe useme wewe mwenyewe ni resource, hautakuwa unasema hiyo ni pesa, kwa sababu uongozi si pesa. Wewe unafaa kuwa unapea watu mwelekeo na unawapea tumaini la kuwa unaweza tumia hii ukapata pato. Unanielewa? So mimi kwa mfano mimi nikisema sina msukumo wote, sina hizo pesa za kupeana, lakini mimi na believe ile agenda ambayo naelekea kwa vijana, alafu ile show of integrity, vijana wataangalia waseme huu kijana anaweza kutuongoza.
Ndio.
So kitu ya kwanza ni wewe mwenyewe ujiamini, ujitambue na uangalie pia wewe mwenyewe una ideology za zinakaa namna gani. Hata chama like for example mimi naweza ongelea kuhusu party leader wangu kama kidogo utaweza nipa nafasi.
Muda haupo, labda tu kwa neno moja tu.
Yes.
Toa changamoto kwa vijana wa taifa tunapoelekea uchaguzi mkuu wa mwaka ujao.
Yes.
Miaka nenda miaka rudi, vijana wamekuwa wakitumika katika kuleta vujo na furugu.
Yes.
Toa kauli yako moja tu kwa vijana.
Kauli ambayo nitasema ni kwamba tuna Kenya ambayo inatuhitaji sisi vijana, na tukiangalia yale mambo ambayo yalifika 2007 si mambo ambayo tunaweza tamani yafanyike sasa hivi. Hatuna Kenya nyingine ya kwenda.
Naam.
So mimi naweza omba vijana niseme kwamba Kenya ya kesho inakuhitaji wewe. Amani ndiyo pesa. Amani ndio maendeleo. So vijana, wakati unaambiwa chukua hii 500 ama chukua 1000 umkate mwenzako, fikiria unamkata ndugu wako ambaye angekusaidia pia kesho. So mimi naweza ambia vijana tuzuie noma kwa njia yote, kwa sababu wakati wa kuzuia noma umefika. Kwa mfano wale ambao tuliwapoteza 2007 kwa sasa hivi hawapo, na walikuwa na matumaini mengi sana ya kuwa kufika hii mwaka ambao tumefika.
Naam, kufikia hapo sina budi ila kukatiza usemi, muda haupo nasi, itabidi tulikunje jamvi, lakini shukran sana kwa kukubali mwaliko wetu na kuja katika studio zetu za KBC. Na mtazamaji, sina la ziada ila kuhitimisha Tamrini. Kumbuka unaweza ukapata mdahalo huu kupitia tovuti yetu maridadi kabisa ya www.kbc.co.ke, ama pia unaweza kwenda kwenye tovuti, unaweza pia kuzuru mtandao wetu wa YouTube at KBC Channel 1 na utapata mdahalo wa leo. Mimi sina la ziada, kwa heri, uwe na heri. Jina langu Ben Chumba.